إخوة الإسلام والإيمان، القرآن الكريم لا يعطى إلا من اصطفاه الله. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Qur'ani tukufu hapewi ila yule ambaye Allah amemchagua na kumteua. Qur'ani tukufu hupewa yule aliyeteuliwa na Allah jalla fi ulah. Naam, fama huwa alquran lughatan wa shar'a? Ma huwa wa ma hiya kalimatu alqur'ani lughatan wa shar'a? Ay ma ma'na alquran alkarim lughatan wa shar'a? Nini maana ya neno la alquran kilugha na kisheria? Maana kalimati alquran alkarim lughata alqiraa. Qur'ani tukufu kilugha maana yake, Qur'an maana yake kilugha ni kisomo na usomaji. Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu, ay ittabi' qira'atahu. Allah anamwambia Mtume Muhammad, fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu, pindi tutakapokusomea nawe fuata kisomo chake, usomaji wake. Qur'ani maana yake ni usomaji, neno la Qur'ani kilugha. Amma shar'a, amma kisheria, huwa kalamu Allahi almu'jiz, ni maneno ya Allah yenye muujiza ndani yake. Almutaabbad biqiraatihi, maneno ambayo kuyasoma tu ni ibada kubwa kabisa. Alladhi laysa bimakhluq, ambayo ni maneno ya Allah asli yake, na wala siyo kiumbe iliyoumbwa, wala si kiumbe aliyeumbwa. Qur'ani tukufu, ndugu zangu, ni kitabu ambacho kifungua ukurasa wa kwanza wa pili, mwenye kitabu chake aliyekiteremsha akasema, tanzilun min rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Ni uteremsho uliotoka kwa Allah jalla fi ulah. Ukifungua ukurasa wa kwanza wa pili, mwenye kitabu chake anajigamba kweli kweli na anatamba, anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, ni kitabu ambacho hakina mashaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni uongofu tosha kabisa kwa wamchao Allah. Ukienda katika Suratul Isra, mwenye maneno yake na kitabu chake Allah anatuambia, qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema ewe Muhammad, wanadamu wote, watoto wa mjini wote, vichwa vyote, wasomi wote wakikutana, wa kibinadamu na majini, waketi meza moja, ili waweze kuleta mfano mdogo sawa na Qur'ani hawatoweza. Qur'an ni kitabu ambacho Allah anakisifia katika suratu An-Nisa, anasema afala yatadabbaruna al-Qur'ana, hivi kwa nini hawataki kuzingatia Qur'an ikisomwa? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Angalieni kujigamba, kujifakharisha, kutamba, utambaji wa mwisho kabisa katika ulimwengu. Allah anasema walau kana min indi ghairi llahi, lau Qur'ani hii ingelitoka kwa asiyekuwa Allah mwenyewe, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, basi ndani yake wangekutana makinzano mengi, migongano mengi, ikhtilafu nyingi, tofauti nyingi. Aya hii inakinzana na aya nyingine, lakini kwa kuwa imetoka kwa Allah, maneno haya hayagongani, bali kinachogongana ni vichwa vyetu vibovu. Quran, Al-Quranu hudan, Al-Quranu huda wa hidayah. Qur'ani ndugu zangu ni uongofu, na atakayeishika Qur'an huyo ameongoka bila ya shaka. Allah anasema katika suratul Isra, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika ya Qur'ani hii inaongoza katika njia iliyo sawa. Hilo peke yake ya Rabb, la wallah, Qur'ani ni bishara njema kwa Waislamu na waumini, hasa wale watakayoipenda, wakaithamini, wakaijali, wakaisoma, wakaisomesha watoto wao, wakaihifadhi kadri ya uwezo wao na kuifanyia kazi, kuifanya dira yao, kibla chao, imamu wao, kio chao na katiba yao. Allah anasema wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihat, na Qur'ani hii inatoa habari njema kwa waumini wanaotenda matendo yaliyo mema, anna lahum ajran kabira, ya kwamba waumini hao wana malipo kedekede, malipo chungu nzima, malipo kubwa kabisa kutoka kwa Allah.
Allah hakusema tuisikilize tu peke yake, bali katuambia na tunyamaze. Maana yake weka kila kitu pembeni, kitabu kikisomwa. Naam, Qur'ani tukufu ndugu zangu pia ni kitabu chenye kuhifadhiwa, na hapa naomba nitangaze kwa kinywa kipana, tena kwa kujiamini kupita kiasi, bikulli fasahatin wa balaghatin wa maanin wa bayani, natangaza miongoni mwa sifa za wasomi, ukitaka kumjua shekhe hasa, shekhe Ni miongoni mwa vitabu vinavyotakikana kuhifadhiwa na miongoni mwa wasifu, miongoni mwa alama za maulama za mtu kuwa angalau ana ilmu. Mtu anaweza kuitwa shekhe, sharti lazima awe na Qur'an katika kifua chake, na akiwa na chochote huyo ni bingwa kabisa. Lakini ikiwa hana kabisa hata juzu amma, huyo ni pangu pakavutia mchuzi, hafai kuitwa shekhe wala alim. Twende katika Suratu Al-Ankabut aya nambari 49, msikilize Mola anavyokwambia, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma, bali hizi ni aya zilizo wazi wazi zilizohifadhiwa. Zingatia, zilizohifadhiwa, elewa, zilizomo ndani ya vifua vya wale waliopewa ilmu. Unajiitaje shekhe wakati juzu amma kichwani haijalala? Na mimi hakika na nimefunga Ramadhani hii, tuko wengi juzu amma yote haijalala kichwani. Asome mtu hapa, tumkamatie msahafu tumsikilize, apige kuanzia amma yatasaalun mwanzo mwisho mpaka kul a'udhu birabbin nas. Juzuu yenye sura nyingi kuliko juzuu zote, lakini juzuu yenye sura ndogo ndogo kuliko juzuu zote, haijalala kichwani. Na katika Jami at-Tirmidhi Bwana Mtume anatuambia, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min al-Quran kalbaiti al-kharab, hakika yule ambaye kifuani mwake hana chochote katika Qur'ani, kifua chake pangu pakavutia mchuzi, kifua chake sawa na jumba bovu. Wenye vifua vibovu wako wangapi? Bali si hilo tu, hata humu, tazama humu panaitwa mihrab, pametajwa ndani ya suratu Ali Imran. Naam, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Humu Bwana Mtume Muhammad ameagiza simame yule ambaye ni mwamba msikiti mzima kuliko wote katika Qur'an. Leo anaswalisha mtu ovyo tu, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Bwana Mtume anasema imamu wenu awe ndio msomaji bingwa kuliko wote katika kitabu cha Allah. Maimamu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, hamuoni wengi wao wakivunja vunja Qur'an, wanasoma wengine mpaka unadhani hii si Qur'ani, hii labda ni kilugha, anaongea kikwao. Ni mashekhe wangapi? Aya nambari, aya ya mwisho katika suratu Adh-Dhariyat wanaikosea, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wengi wanasema fadhakkir kwa fa, sio fe babu, shehe mzima unasema fadhakkir, unaharibu maneno ya Allah. Ma hakadha Lakini hii ni wadhakir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin. Ni wasomi wangapi leo wanatoa darsa saa nzima, kajitahidi sana aya moja, mashairi ya kumwaga, mbwembwe nyingi, nahau na balagha, Qur'ani jumba bovu. Kwa taarifa yako, ukihifadhi Qur'ani chochote utakachojaliwa wewe umeingia katika wasifu ya wale wasomi. Haya kayasema Mola wako babu, sijasema mimi. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilma, bali hizi ni aya mbalimbali zilizo wazi kabisa zilizohifadhiwa katika vifua vya wale waliopewa ilmu. Nini maana yake? Wataalamu wanatuambia wabididdiha tatabayanu al-ashya'u, mafhumu al-mukhalafa fi suduri alladhina utul ilma. Mafhumu al-mukhalafa maana yake wenye wasifu wa ilmu wana chochote katika Qur'an, na asiyehifadhi chochote katika Qur'ani huyo haingii katika orodha ya wasomi wa Kiislamu. Qur'ani tukufu, ndugu zangu, ni baraka. Allah anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu tumekuteremshia ewe Muhammad mubarakun, kilichobarikiwa, ambacho kimeshushwa ndani ya usiku uliobarikiwa. Nenda aya nambari 2 Suratu Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Wengi tunajua inna anzalnahu fi lailatil qadri peke yake, na huko ni ufukara katika sekta ya Qur'an. Wengi tunajua hiyo tu, inna anzalnahu fi lailati, malizia alqadri. Babu ziko mbili na zote zinahusu Lailatul Qadri. Ya pili babu inasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Hakika Qur'ani hii tumeiteremsha ndani ya usiku wenye baraka. Utakosaje baraka za Mola kama utashikamana nayo? Miongoni mwa sababu za hali mbaya tulizo nazo Waislamu wa zama hizi ni kitabu Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun, ni kile kitendo cha kukiweka kitabu cha Allah nyuma ya migongo yetu kana kwamba hatujui. Miongoni mwa sababu ya kuwa na hali mbaya sisi Waislamu wa zama hizi ni kukihama Qur'an. Nenda katika Suratul Furqan, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume kasema, Mola wangu mlezi, hakika ya watu wangu wameihama Qur'an. Ndio Waislamu wa zama hizi. Na kwa taarifa yako, hakuna kukua mbele ya Qur'an. Kuna watu wanakwambia, nasikitika, wazee hawakunipeleka madrasa, au mwalimu alikuwa anachapa sana, nimekimbia madrasa. Umri nilionao is too late. Bado hakuna cha toilet wala toilet, bado umri wako unadai. Ushahidi, Bwana Mtume Muhammad, mswalie Bwana Mtume Muhammad, anaanza kusomeshwa Qur'ani bismillahi, sura ya kwanza, akiwa ana umri wa miaka 40. Babu una miaka 25 30, tunajifanya wewe mkubwa. 40.
Iqra, soma wewe. Kwa kitambo cha miaka 23 anasomeshwa Qur'an mpaka na miaka 63 mtu mzima anapiga magoti chini ya Jibril alayhi salam. Allamahu shadidul quwa, amemfundisha yule mkali mwenye nguvu mwalimu wake Jibril, kama ilivyokuja katika Suratul Najmi, hadithi sahihi. Abdullah ibn Abbas anakwambia kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, Bwana Mtume alikuwa mzuri mkarimu mwema kuliko watu wote. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, uzuri wake, ukarimu wake, wema wake, ihsani zake zilikuwa zikiongezeka ndani ya Ramadhan. Hina yanzilu alayhi Jibrilu liyudarisahu alqur'ana. Bwana Mtume alikuwa ni mwema sana, mkarimu sana, mzuri sana, hakuna kama yeye. Angelikuwa kule Dar es Salaam tungemwambia lugha za kimjini, huna baya Bwana Mtume. Ndio, hana baya, na atakayemtia doa na dosari anaweza kukufuru. Na nakwambia ndio kiumbe pekee duniani aliyekamilika katika sekta zote, hana doa wala dosari. Lakini Ramadhani inapoingia, wallahi mwalimu wake Jibril anashuka liyudarisahu. Wenye kujua lugha mtajua, tunaye msomi wa lugha Azhar hapa miaka 10, kasomea mazagazaga hayo tu, hakusema liyatadarasa alquran, hakusema, kasema liyudarisahu. Mmoja anadurusishwa, mwingine anasikiliza, ndio maana yake. Bwana Mtume anakunja magoti kila Ramadhan, anafundishwa na Jibril Quran, wanafanya murajaa, mutalaa, anamdurusisha. Mwaka wa mwisho aliofariki, Ramadhani hiyo inayokuja hafiki tena. Jibril kamteremkia ndani ya mwaka ule mara mbili kwa ajili tu ya kumdurusisha Quran. Haya, nani ana umri zaidi ya Mtume hapo? Miaka 63 mwaka mwisho anapigwa kitabu kama kawa. Uko bize tu. Ni kitabu pekee ambacho tutaulizwa juu yake siku ya Kiyama. Nenda Suratu Zukhruf, fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Ni Qur'ani hii ni heshima kwako wewe Muhammad, ni sharaf kwako wewe Muhammad na kwa umma wako, ni ukumbusho kwako wewe Muhammad na umma wako. Wasawfa tusalun, sawfa fil mustaqbal, wewe Muhammad na umma wako mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya Qur'an, wote wawili. Mtume Muhammad ataulizwa, madha amilta bil Qur'an, Qur'ani umeifanyia nini? Nawe huchomoi babu, utaulizwa juu ya Qur'an. Qur'ani ni shifa, ni ponyo tosha kabisa. Muda hauruhusu, naomba ninukuu kwa uchache tu katika Suratul Isra, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Ikaja tena wa shifaa'un lima fi sudur, ikaja tena wayashfi sudura qaumin mu'minin, ikaja tena qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa. Angalia ilivyokuwa tamu hiyo Suratu Fussilat. Sema ewe Muhammad, Qurani hii kwa wale walioamini ni uongofu na ni ponyo. Hii ndiyo Qurani ndugu zangu, na habari zake ni nyingi sana. Sasa nihitimishe tu na Suratu Fatir, aya iliyothibitisha ya kuwa Qurani tukufu hupewa yule ambaye
Amechaguliwa na kuteuliwa na Allah jalla fi ula. Suratu Fatir aya nambari 32. Khutba yangu naihitimisha hapa. Allah anasema thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwa al-fadlu al-kabir. Thumma awrathna al-kitaba alladhina istafaina min ibadina. Tega sikio sasa, kisha tumewarithisha kitabu chetu wale tuliowateua tukawachagua katika waja wetu. Pamoja na ikhtilafu nyingi za maulama zilizokuja, kauli sahihi hapa wanakusudiwa ni sisi Waislamu na wala si mitume wala manabii. Ushahidi, umma tumegawanyika makundi makuu matatu dhidi ya Qur'ani na juu ya Qur'an. Faminhum zalimun li nafsihi, miongoni mwao wako walioidhulumu nafsi zao. Kundi la kwanza hilo. Kundi la pili, wa minhum muqtasid, na miongoni mwao wako ambao wapo kati kwa kati. Kuna kipindi wanatenda mema, kuna kipindi wanateleza, kuna kipindi wanakishika Qur'ani, kuna kipindi wanateleza. Kundi la tatu ambalo ndio kundi bora kuliko makundi yote, wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na miongoni mwao wako wanaoshindania mambo ya kheri kwa idhni ya Allah. Dhalika huwa alfadlu alkabir. Bila shaka hii au haya au hii ndio fadla na utukufu ulio mkubwa. Nahitimisha khutba yangu, man arada dunya fa alayhi bilquran, mwenye kuitaka dunia ashikamane na Quran. Wa man arada al-akhirata fa alayhi bilquran, na mwenye kuitaka akhira ashikamane na Quran. Wa man aradahuma fa alayhi bilquran, na mwenye kuvitaka vyote viwili duniani, dunia na akhira. Duniani upige mwingi, mambo yako supa, akhira mambo yako supa. Siri ya mafanikio, shikamana na Qur'an. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, kwa mara nyingine na kwa mwaka wa 24 ninawatangazia na kuwaomba kwa heshima ya kitabu cha Allah na kualika rasmi leo tuhudhurie Jumapili hii katika mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla, yatakayofanyika Jumapili hii kesho kutwa kuanzia 12 asubuhi mpaka 6 kamili mchana inshallah. Vijana 21 kutoka mataifa mbalimbali, Coronado, Saudi Arabia, Yemen, Denmark, South Africa, nchi mbalimbali watashindana mwaka huu pale, na tuna wageni kutoka nchi mbalimbali. Jana wamama wawili wa Kiislamu wanyonge wametoka Kongo kuja kushuhudia ya mashindano. Basi zima natoka Nairobi watu 21 wanaingia kesho Jumamosi. Wanataka nini? Wanaingia gharama, wanaacha ya kwao. Uko hapa hapa ndugu yangu, Jumapili unasema ndio siku ya kupumzika. Muislamu unapumzika
Simba na Yanga upumzike wewe. Unasema kabisa iwe jua iwe mvua, safari hii kwa Mkapa hatoki mtu. Na mimi nasema iwe jua iwe mvua, safari hii kwa Mkapa hakosi mtu, na atakayekosa huyo haipendi Qur'ani. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an, Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an haqqan waj'alna min ahlika min khassatik. Allahumma ruddana ila al-Qur'an raddan jamila. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna.
حي على الفلاح.